Nasaha 24 TV.
Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake na rehema zake. Ametujalia mimi na nyinyi tumekutana leo katika moja ya nyumba zake. Hakuna kilichotuleta bali ni kutaka radhi zake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kudumu katika yale anayoyapenda na kuyaridhia mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Shawwal. Tumetoka katika mwezi miongoni mwa miezi muhimu sana kwenye maisha ya Muislamu, mwezi wa Ramadhani. Hivyo insha Allah, hotuba yangu nitazungumzia alfuturu wa asbabu, kuchoka, kurudi watu nyuma kwenye ibada mbalimbali na baadhi ya sababu zake na tiba yake. Huu umekuwa ni ugonjwa hatari sana wa mazoea, kwamba watu ndani ya mwezi wa Ramadhani wanakuwa na juhudi kubwa za kufanya ibada, lakini kabla ya Ramadhani haijaisha, watu hawa huwa wanaanza kurudi nyuma, zile juhudi zao zinapungua pungua. Ramadhani ikiisha, pengine wanakuwa ndio hawapo kabisa. Haya ni mazoea, pengine tumeyaishi muda mrefu sana. Lakini kabla ya kuingia katika maudhui yangu, nianze na kisa cha ajabu kidogo cha kustaajabisha. Ni kisa ambacho kinamhusu mfalme na mawaziri wake watatu. Cha ajabu kidogo. Mara moja mfalme aliwaita mawaziri watatu. Alipowaita akawataka wapewe makapu, yani kila mmoja apewe kikapu, kikapu kikubwa. Akawaambia waende kwenye bustani ya mfalme wakajaze kwenye vikapu vile aina mbalimbali za matunda, wakajaze matunda. Lakini mfalme alitoa sharti moja: ni marufuku waziri kusaidiwa na mtu yoyote kwenye kukusanya matunda. Yani kila waziri akusanye yeye mwenyewe. Mawaziri watatu wale wakaenda, kesho yake wakaja, wakakabidhiwa vikapu vyao, wakaenda bustanini. Wanapoenda bustanini, mawaziri wale walitofautiana mawazo. Wa kwanza akasema, mfalme anahitaji kutoka kwetu sisi kama mawaziri, watu wake wa karibu, tumuhudumie. Kwa hiyo wa kwanza akaamua kutafuta matunda mazuri yenye ladha nzuri yaliyokuwa yako vizuri katika ile bustani, mpaka akajaza kikapu chake. Wa pili akasema, huyu mfalme huyu wala hawezi kula haya matunda, anatusumbua tu huyu, hatakuwa na umuhimu sana, kama akiangalia zaidi zaidi ataangalia juu kidogo. Akaanza kuchukua mabovu mabovu yasiyoeleweka eleweka, akajaza jaza pale juu juu kidogo, akaweka yale mazuri mazuri, ili ikitokea mfalme anaangalia basi pale juu akutane na yale mazuri. Yule watatu akasema, huyu mfalme anatusumbua kabisa huyu, Hawezi kufanya chochote. Alichokifanya katafuta tu manyasi, majani majani, kapachika mule kwenye kikapu mule mpaka karibu na juu, kaokota juu yakaonekana ni matunda, lakini karibu zaidi ya robo tatu ya kile kikapu chake kina manyasi manyasi. Wakakusanya. Ilipofika muda, mfalme akasema waiteni wale mawaziri, wakapelekwa kila mtu na kikapu chake. Baada ya hapo akatoa agizo waende wakafungiwe kila mtu na chumba chake kwa muda wa miezi mitatu. Ni marufuku kupelekewa maji au chakula. Kila mtu abaki ndani ya chumba chake kwa kile alichokikusanya ndani ya kikapu chake. Waziri wa kwanza kwa kuwa alikusanya vizuri, maisha yake yalikuwa mazuri ndani ya chumba chake. Waziri wa pili kwa kuwa alifanya maajabu maajabu kidogo, ujanja ujanja, kwa hiyo ilibidi aishi kiujanja ujanja, kuanza yale mabovu mabovu yale mazima yaache. Kwa hiyo akaja kumaliza, lakini akiwa amechoka. Yule watatu hata mwezi hakumaliza, alikufa kwa njaa. Ndugu zangu, wewe uko wapi katika hawa mawaziri watatu? Isal nafsak, jiulize wewe jiulize, min ayi naw'in anta, wewe uko kwa waziri gani katika hawa watatu? Anta alana fi bustani dunia, sasa hivi upo katika bustani ya dunia. Ulikuwa katika mwezi wa Ramadhani na sasa upo kwenye Shawwal. Laka kamilul hurriya an tajmaa min al-a'mali tayyiba au al-khabitha, una uhuru uliokamilika wa kukusanya na kufanya matendo mazuri ama matendo mabaya. Wewe kwa wale mawaziri uko wapi? Ndio maana tumesema saa hizi au leo tuzungumzie hii, kwa nini tunarudi nyuma? Wengi wetu yawezekana tupo kwa huyu watatu, kwamba mawazo yetu tunayoyasema tunasema hivi, Mwenyezi Mungu bwana huyu anatusumbua tu huyu bwana. Pepo kaiweka yeye, moto kauweka yeye. Kwanza wala hatakuwa na muda wa kuyaangalia hayo matendo. Anatugea tabu tu sisi ya kunawa maji ya baridi, ya kuamka usiku, ya kukaa na njaa mchana kutwa. Kwa hiyo mtu ameona kile alichokifanya akaona kinatosha, sasa ili asiendelee kupata tabu, ameamua kubaki nyuma. Liangalie hilo kapu lako hilo uliloliwekea vitu vyako hivyo. Je, ni vile ambavyo vitakufanya baada ya kuondoka hapa duniani utaishi vizuri na hicho ulichokikusanya, ama utaishi kiujanja ujanja? Kule hakuna ujanja ujanja, ama utaishi ukiwa umeangamia. Ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo ambayo yamekuwa yenye kuzoeleka, watu wanayafanya sana, kwa maana ya kurudi nyuma baada ya mwezi wa Ramadhani kwenye aina mbalimbali za ibada. Nini sababu? Sababu ziko nyingi, tutaziangalia chache. Sababu ya kwanza, dhunubul khalawat, dhambi za siri, kuvunja heshima ya mipaka na sheria alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, na kuto kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukiwa faragha, ukiwa peke yako. Pengine hii inamfanya mtu arudi nyuma, anajitathmini yeye mwenyewe, kweli mimi mwezi wa Ramadhani niliacha kunywa pombe, niliacha kuvuta bangi, niliacha wizi, niliacha matusi, lakini leo Ramadhani imeisha, mimi tu ile siku ya Idi tu yenyewe nilishaingia kwenye vibanda nikaenda kujilipua, nimevuta bangi. Siku ya Idi mimi sijui nimezini. Na baada ya hapo unaona maisha yangu nayaendesha mimi kwa kucheza kamari, nikienda maeneo ambayo watu hawanijui nayafanya haya, nikiwa kwa watu wanaonijua niko vizuri kabisa, wala hawawezi kunijua. Ule usiri wa madhambi anaoufanya mtu unamfanya nyuma, unamfanya umvute nyuma, anajiangalia, Ndio hapo utasikia mtu anasema, lakini sasa mimi naishi na kimada, sasa nawezaje kuswali huku naishi na kimada? Mimi nazini, sasa nawezaje kuswali huku nazini? Maana yake kwamba kinachomfanya afanye nini sasa? Anarudi nyuma. Dhambi za siri, dhambi ambazo mara nyingine mtu anapozifanya hakuna mtu anayejua, yeye mwenyewe ndio anajijua. Ukifanya waziwazi watu watakukemea, watakwambia hiyo bwana, hebu acha bwana, usiende huko. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia maswahaba, la uallimanna aqwama min ummati, hivi niwajulishe niwafahamishe watu katika ukundi, katika umma wangu, watakuja siku ya kiyama wakiwa na mambo mengi mazuri yanafanana na milima, lakini baada ya hapo Allah atayafanya kuwa ni mavumbi tu yaliyetimka. Thauban akasema, ya Rasulallah, sifhum lana julluhum lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ewe Mtume wa Allah, hebu tuelezeni watu gani hao? Maana unaotuambia ndio sisi, ndio sisi hapa, tusije tukawa ndio sisi tukiwa hatujielewi. Mtume akamwambia au akawaambia, hao ni ndugu zenu, wanafanya ibada mara nyingine za usiku kama mnavyofanya nyinyi, lakini dosari yao wao ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wanapokuwa faragha yale aliyoyakataza Mungu ndio wanayafanya, mipaka ya Mungu walioiweka wanairuka. Wanapokuwa faragha, wakiwa na watu wengine ni wasalihina, wakiwa peke yao wao ndio wadhulumaji, wakiwa peke yao wao ndio mafasidi, wakiwa peke yao wao ndio watu wa matusi, wakiwa katika mazingira ya watu ambao wao wanaona hawawezi kuwaheshimu, hawawachukulii kama wakiwa katika kundi fulani au eneo fulani, basi wanayafanya yale yanayoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa hivi ndio Allah anasema dhalika biannahu mustahabbu alhayata dunya ala alakhirah, kwa sababu hao wameachagua na kuyaboresha sana maisha ya dunia kuliko ya akhera. Ndio maana wakiwa mbele za watu wanaonekana watu wema, lakini wakiwa peke yao katika mazingira ya watu ambao wasiowaheshimu, wasiowajua, wanafanya na kuruka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni moja. Sababu nyingine, tulul amal, kuwa na mategemeo makubwa sana. Mtu anakuwa na hirs katika dunia, anaitafuta vizuri, lakini wakati huo ameichukia na kuiacha nyuma akhera. Lakini wakati huo huo pia anakuwa na mategemeo kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala atanipokea vizuri. Hebu fikiria, mwanafunzi tujalie kwenye ile miaka tunaita miaka ya mitihani, iwe form 2, iwe form 4, iwe darasa la 7, iwe form 6, amekwenda kwenye moko ile akafanya vizuri kweli kweli, akapata A huko. Baada ya moko kumalizika, kwa sababu ameona matokeo yake ni mazuri sana, A, akasema sina haja ya kujisumbua, hiyo mitihani yenyewe ya taifa itakapokuja hiyo, kwa matokeo haya, mbona huko nitapasua vizuri sana, huko nitakuwa vizuri zaidi kuliko hivi. Akabweteka, hakujisomea, hakufanya shughuli zozote za kujihusisha na masomo yake. Maana yake mitihani itakapofika, mwanafunzi huyu atafanya vizuri sana. Ndivyo hivyo? Sivyo hivyo, amebweteka, lazima atakuja kufanya vibaya. Kwa hiyo tulul amal, pengine wengi tunaona ndani ya Ramadhani tulifanya mazuri mengi mengi sana tuliyafanya. Tulifunga, tumetoa sadaka, tumeunga undugu na mengineyo mengi tumeyafanya mazuri mengi. Kwa hiyo mtu anaona baada ya Ramadhani anaanza kupiga hesabu, sasa yale niliyoyafanya Tena ongezea, nimekesha 10 la mwisho lote, nilikuwa naamka saa 9 usiku. Manake Lailatul Qadri nimeipata, na miaka 83 mimi ninafanya ibada tu. Akaona kile kwake ni kikubwa sana. Baada ya hapo ilipotoka Ramadhani, anaamua kurudi nyuma sasa. Anaona ile ilishapita tayari ile. Kwa mengi yale niliyoyapata, kuna haja gani ya kuendelea sana? Kuna haja gani ya kuendelea kutoa sadaka, ya kuwasaidia wale ambao nilikuwa nawasaidia? Hivi ndugu yangu, kwani wale watu walikuwa na uhitaji ndani ya Ramadhani tu basi wa kusaidiwa? Na wewe mwenyewe pia ulikuwa una uhitaji wa ndani ya Ramadhani tu kupata thawabu za kusaidia? Kwani wewe ulikuwa ndani ya Ramadhani tu ndio ulikuwa unataka upate thawabu za kusali sala tano nyuma ya imamu? Ulikuwa unaona wewe kuswali nyuma ya imamu ni furaha? Ulikuwa unaona wewe kuwasiliana kama wazazi wako wako mbali, kuwapigia simu, kuwajulia hali kila siku, unajisikia furaha? Imani yako ilipanda. Unavyorudi nyuma, ukijiona unarudi nyuma, fahamu imani yako inafanya nini? Inashuka. Dhaful iman, imani kuwa dhaifu. Na imani ndivyo ilivyo. Imani huwa ina mtindo wa kupanda na kushuka. Unavyokuwa makini na unafanya juhudi ya kufanya ibada, imani inapanda, ile ladha ya ibada, raha ya ibada unaipata. Lakini unapoona ladha ya ibada, raha inapungua, fahamu hiyo imani yako inashuka. Lakini hii ni katika sababu hatari sana. Waman yu'min billah yahdi qalbuhu, yahdi qalbah. Na yeyote ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi qalbah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huupa hidayah moyo wake. Imani uwe nayo ya kumwamini Allah itapanda, utafanya kila kitu kilichokuwa kizuri. Ukiona unarudi nyuma, basi jua ile imani yako inashuka. Ndugu yangu Muislamu, hebu iangalie imani yako. Ulikuwaje kabla hujaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ulikuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhani? Na sasa umetoka ukoje? Imani yako ikoje? Ukiona imani yako iko chini au umetoka baada ya Ramadhani ni kama vile ulivyoingia, au pengine vibaya zaidi umerudi, basi yafaa kusema, kujiambia mwenyewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa wewe huna moyo. Jililie mwenyewe, moyo wako tayari umekuwa, imani yako imeshuka. Kwa hiyo jitahidi kuipandisha imani yako. Ukiipandisha imani yako, yale mazuri uliyokuwa unayafanya utaendelea kuyafanya na utataraji thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika vitu sababu muhimu sana na ni hatari mno ni hajiru majalisil ilmi, watu kukimbia madarasa. Mwezi wa Ramadhani alhamdulillah, watu walikuwa wanakaa kwenye darasa wanasikiliza, lakini pengine Ramadhani imeisha, kila mtu anaona tayari kishajua anayakimbia. Kuyakimbia madarasa ni katika sababu kubwa sana zinazowafanya watu warudi nyuma kwenye ibada, kwa sababu kwenye madarasa kuna vitu vingi sana unafundishwa, unaelekezwa, unakumbushwa. Acha madarasa, baadhi ya watu hata hutuba za Ijumaa tu wanazikimbia. Yaani mtu anaingia msikitini anaweza akaja akaishia nje akawa anasubiri hutuba hiyo inazungumzia, hutuba yenyewe mbona ndefu, hutuba yenyewe mbona fupi sana, hutuba yenyewe, yani vitu kibao wanaviingiza ingiza ndani yake, ili mradi asifaidike tu na ile hutuba. Anataka awe wa mwisho kuingia siku ya Ijumaa, halafu pia wakati huo awe wa mwanzo kutoka. Kwa hiyo kukimbia vikao vya elimu ni miongoni mwa sababu muhimu sana au sababu za hatari sana zinazowafanya watu kurudi nyuma katika ibada. Ndugu yangu Muislamu, kama haya yakiwa tunayo, fama la ilaji, tiba ni nini? Nini cha kufanya? Kwa sababu hii ndio hali ambayo wengi tumeizoea, tunarudi nyuma kwenye ibada baada ya Ramadhani, tena tunarudi moja kwa moja, hata zile za lazima hatufanyi. Nini cha kufanya? Cha kwanza kabisa, kumbuka annaka lan tuwaffaqa litaa illa bitawfiqi llahi lak. Kumbuka hukuweza kufanya ibada yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha, amekupa taufiki.
Sio ujanja wako, sio nguvu zako, sio mipango yako. Wapo wengi ambao walikuwa wameweka mipango, wameweka nguvu, wameweka vitu chungu mzima, lakini baada ya hapo walifanya nini? Ilikuja wakashindwa kuifanya hiyo ibada. Kwa hiyo kwanza kabisa, ili usirudi nyuma, kumbuka kwamba ile ibada ninayoifanya sio ibada ambayo imenifanya mimi nirudi, yani ni ibada ambayo wewe ni kwa ujanja wako, bali ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kwanza likumbuke. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema Anas kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtakia mja yoyote kheri, basi huwa anamtumia, huwa anamtumia. Hata sasa hivi kwenye maisha yetu ya kawaida, si ndio yapo hivyo, kwamba mtu anaweza akawa hana uzuri na wewe, hana urafiki na wewe, lakini anapokuwa na jambo lake fulani na anajua wewe ndio daraja la kufikia lengo lake, anakutumia kwa njia nyingi tu anazoamua yeye, kama njia za pesa, kama njia za kukusifia, kama njia za nini za nini. Cha msingi atakutumia ili afikie kwenye jambo lake. Akimaliza kufikia jambo lake, hata ukipiga simu yako ana namba anaifuta na anakublock kabisa. Ndio Ibn Abbas, Anas anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja wake huwa anamtumia. Maswahaba wakauliza, maana tunaposema mtu anamtumia mwenzake ndio huu mfano niliouleta, usije ukawa huu. Kaifa yastamiluhu ya Rasulullah? Maswahaba wakamuuliza, mtu anamtumiaje Mwenyezi Mungu huyo mtu? Mtume akawaambia, yuwaffiquhu li'amalin salihin thumma yakbidhu alayhi, anamuwafikisha kufanya matendo mema kisha anadumu hivyo mpaka anapoichukua roho yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufanya matendo mema mimi na nyinyi mpaka mwisho wa maisha yetu. Hii ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili, dhikrul jannati wan nar wal maut, ni kukumbuka moto, kukumbuka pepo na kukumbuka kifo, kwamba chenyewe hakina muda maalum, muda wowote kinakuja. Ukikumbuka muda wowote naondoka duniani, haijalishi nimejiandaa sikujiandaa, hutorudi nyuma, kwa sababu unajua nisije nikaondoka kwenye muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amenichukua, kumbe mimi wakati huo nimekengeuka, nimeenda kwenye mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Na jambo la mwisho, addu'a waliltijau ila Allah, ni kuomba dua na kujinyenyekeza na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kujilinda kutokana na uvivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataawadhu min alkasal, alikuwa anajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uvivu, akisema Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal waljubni walbukhl. Mimi na wewe tunatakiwa tukithirishe mno kuisoma dua hii ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kutokana na hami wal hazan, huzuni na majonzi, najilinda kwako kutokana na kushindwa na uvivu, najilinda kwako unilinde na kushindwa na uvivu, na pia najilinda kwako na ule uoga, lakini pia vile vile najilinda kwako na ubakhili. Ndugu zangu Waislamu, haya ama haya matatu yanaweza yakawa kwako ni tiba kama tayari umeshaacha ibada kwa sababu ya uvivu, lakini pia inaweza yakawa ni kinga kama bado upo ndani ya ibada lakini ukaendelea kufanya nayo. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika yale anayoyapenda na kuridhia. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala.
Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni Ijumaa ya kwanza katika
Ujumbe wangu kwa Waislamu wote ni kutorudi nyuma. Juhudi ambazo tulionyesha katika mwezi wa Ramadhani tunatakiwa kuziendeleza, ibada ambazo tulizifanya tuziendeleze, wema tuliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani uendelee, kwa sababu Allah hayupo katika mwezi wa Ramadhani tu, yupo miezi yote.
nini Waislamu wanapaswa kufanya baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi, kwa hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo kubwa na ni ibada ambayo ni ibada tosha kabisa na ina mafunzo mengi. Kwa hiyo tunapaswa yale ambayo tuliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kuendeleza yale yale na kudumu nayo katika maisha yetu ya leo na kesho akhera, kwa sababu ni jambo jema kuendeleza yale mambo kwa tumefanya katika mwezi wa Ramadhani.
Tujitahidi matendo tuliyofanya katika Ramadhani basi tuendeleze, kwa sababu Allah yupo katika Ramadhani tu.
Allah yupo na miezi mingine. Kwa hiyo tukijitahidi tukifanya mwezi wa Ramadhani, yale matendo ambayo tuliyafanya mwezi wa Ramadhani basi tuendeleze. Maana tukisema tukiacha yale pale tuonekana tunaingia katika shiriki, yani kama tunaabudu mwezi wa Ramadhani ambao sio nini, sio sahihi. Kwa hiyo
Tujaribu kusindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani katika zile sita tushawali. Kwa hiyo tunaomba tuzidi kufanya ili tuonekane mavuno tuliyoyavuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendeleze katika miezi yote hii inayofuata, katika miezi mingine.